Kwa mara nyingine tena, wapenzi wasikilizaji, lakini pia wapenzi watazamaji wa MWK TV, hii ni nafasi kubwa sana ambayo tunakwenda kuipata, lakini pia najua watu wengi wamenizoea sana kwa kuona kwenye mambo ya mastaa, lakini pia wanaona kwenye mambo ya matangazo ya habari ya hapa na pale, lakini leo bwana tumeona ladies first, yani wanawake kwanza. Kitu ambacho tumekiona bwana, tumeona labda tutembelee na watu ambao wanafanya vitu ambavyo vipo serious, lakini pia vinachukua muda. Na nikisema hivi yani inamaanisha kwamba tunatembelea katika sekta za watu ambao wanaigiza, yani wale ambao wanafanya movie hapa mjini Uvira. Kwa najua watu wengi watajiuliza mbona kaka Nelson leo ameamua kushika watu wa movie, lakini acha nikwambie tupo kote kote. MWK hapa ni chumba cha watu wakubwa, alafu hakina ubaguzi. Umeona bwana? Kwa hiyo kitu cha kufanya bwana, story hizi hapa tunakwenda kuzipiga hapa tukiwa na watu wa kundi la Wanawake Tunaweza, kitu ambacho kimeni appreciate, nimeona kabisa this is my good chance ambao naweza nikapiga nao ma story. Kwa hiyo kama unapenda kusikiza story zetu, basi tafuta MWK TV, alafu tafuta mzigo huu hapa. Usikose kabisa kusubscribe, lakini pia kucomment, lakini pia kugusa kile kibutton cha kengele ili wa kwanza kabisa kupata notification zetu. Mimi naitwa Eric Nelson, lakini kwa leo bwana nimepokea watu wakubwa, ma beautiful ladies, lakini pia wanawake wazuri ambao wherever the world waweza kuwaona, au sio? Wanawake ambao wameweza kuwapokea si watu wengine, lakini pia ni wanawake ambao tunawezesha, lakini wanajiweza wao wenyewe, ni Wanawake Tunaweza. Karibuni sana. Mnapendeza sana jamani. Naona nikiangalia t-shirt afu tunafanana fanana. Nani aliwapeza sana? Sijajua kama nani ambaye amewapatia ubunifu wa kuvaa nguo za kufanana, lakini mnapendeza kiasi cha kwamba nashindwa kuamini kama vile tunaweza kuwa na wanawake ambao wanajiweza kiasi hiki, lakini pia mnapendeza. Tuambie.
Asante.
Ndio?
Kama tunapendeza, rais wetu kwanza anajua na ni mtu ambaye alituambia tuuze kama vile sare.
Ndio. Okay.
Ni sare yetu ya Wanawake Tunaweza, popote tunapokwenda tunavaa kama sare.
Ndio. Okay.
Yeah.
Safi sana. Kwa sasa hivi naona kama Wanawake Tunaweza, lakini ningependa nimjue kila mmoja. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Suzy.
Suzy.
Suzy Irene.
Suzy Irene.
Yeah.
Labda dada yetu naye hapa anaweza akatuambia na wewe jina lake.
Na mimi pia kwa majina naitwa Celine Fatu.
Ndio.
Ya, ndo jina langu la maarufu sana Celine.
Asante sana. Mimi nikasema kwamba nawakaribisha sana kwenye MWK.
Ya, tunashukuru.
Lakini hata mimi pia nilikuwa na hiyo vibe ya kusema labda one day na mimi ningekaribishwa pale Wanawake Tunaweza, nikachangia changia na mimi kitu kidogo kidogo ya kitu kama hicho.
Usiogope. Ya, usiogope.
Lakini naweza nikasema kwamba kitu kikubwa kilichofanya mimi niwaite hapa au tukutanane hapa ni kitu kikubwa sana. E bwana, kama unaangalia wanawake, mademu wanapendeza. Hata wewe mwenyewe unatutizama kule unaona kabisa kama wanawake wanapendeza kiasi cha kwamba ukija na midomo wako ambayo mfupi hauwezi ukatongoza yoyote hapo.
Ya, ni kweli.
Ni kweli?
Ya, tunajiamini kwanza.
Bwana. Mnajiamini.
No.
Okay. Kitu kikubwa ambacho ningetaka nikifahamu kwa nyinyi Wanawake Tunaweza, baada ya kuungana nyinyi wanawake, ilikuwaje kuwaje kwamba mkajikuta nyote mna idea moja hali ya kuwa mko watu ambao mnatokea area tofauti tofauti? Je, mlikuwa mnafanya kwenye kundi moja kama hujakuja kwenye MWK au kwenye Wanawake Tunaweza ama vipi?
Bo. Kila mtu kwanza alikuwa na kundi yake.
Ndio.
Na tukaitana, tukazungumza. Grupu ikakuwa ya Wanawake Tunaweza, lakini kila mtu yuko na grupu lake.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa inamaanisha kwa Wanawake Tunaweza kila mtu ana kundi lake ambalo anatokea.
Ndio.
Kunakuwa kuna machangamoto gani ikiwa wewe unatokea kwenye kundi hili, unatokea kwenye kundi lile? Vipi kwenye kundi ambazo nyinyi mnatoka? Hakuonekani kwa uhasama kwamba kusema Wanawake Tunaweza wanachukua wasanii wetu, kitu kama kile?
Ile haiwezekani na haiko kabisa.
Ndio. Asante sana. Wewe mmoja wapo wa Wanawake Tunaweza, ulisema unaitwa nani vile?
Ya, mimi naitwa Celine Fatu.
Kwenye kundi la Wanawake Tunaweza unahusika kama nani?
Kwenye kundi la Wanawake Tunaweza nahusika kama secretaire.
Okay. Tuingie kwenye maisha yako. Kabla hujaingia kwenye Wanawake Tunaweza, ha? Ulikuwa unaigiza kwenye kundi lipi na nini haswa kilichokuvuta wewe ukaingia hapa kwenye Wanawake Tunaweza kama wewe?
Asante.
Mimi naigiza kwenye kundi la Peace and Love, iko napatikana hapo Kiromoni. Yeah. Sa yenyewe nivuta mimi kukuja kwenye kundi la Wanawake Tunaweza kwa sababu kwanza ni muungano, ni muungano wa Wanawake Tunaweza, ya wanawake tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nikaona kwa nini na mimi nisije kujiunga kwenye hiyo kundi, na mimi niko mwanamke tena mwigizaji.
Ndio.
Kwa hiyo nikaonekana kama navutiwa.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo nikajikuta kwenye kundi la Wanawake.
Safi sana. Na kabla huja ujiunga, labda kuna wale watu kama viongozi Wanawake Tunaweza, kulikuwa masharti yoyote ya kujiunga au kulikuwa kiasi chochote cha walichokuomba mpaka ujiunge kwenye wanawake? Ilikuwaje kwaje?
Kwa kweli hapakuwa sharti lolote. Yeah, yani ilikuwa kwanza tunaanza.
Ndio.
Yeah, tunauliza kila mtu kama anapenda ama inamu courage, donc make mwanajisikia.
Ndio. Okay.
Yeah.
Safi sana. Wanawake Tunaweza ni kundi ambalo sasa hivi limeshakuwa gumzo hapa kwetu mjini Uvira, lakini pia na mji wa Uvira pia watu wanalifahamu, kinda hata nchi jirani pale Burundi wanafahamu Wanawake Tunaweza. Lakini sasa hivi Wanawake Tunaweza it just ni neno ambalo limeshatapakaa kwa kila mdomo wa mtoto wa Uvira. Umeelewa? Sasa nikirudi kwako kwenye upande wako, takribani Wanawake Tunaweza itengenezwe imeshakuwa na miaka mingapi?
Kama sisahau imeshakuwa na miaka moja hivi.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Mwaka mmoja.
Ndiyo.
Na kwa mwaka mmoja kwa upande wako unaona kama kuna mabadiliko gani ambayo uliyakuta na sasa hivi hayapo tena?
Yeah, kwa mabadiliko nimekuta kabisa, yani mabadiliko yako mengi tu.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na kwa muda ambao umeingia wewe, labda sasa hivi mwisha release movie ngapi, mwisha achia movie ngapi kwenye kundi la Wanawake Tunaweza?
Kwenye kundi la Wanawake Tunaweza ndo movie yetu wa kwanza ndo tunaachia kama hivi.
Ndio. Ndio.
Na sasa tu kama itakuwa sawa.
Safi sana. Lakini sema kwamba inakuchosha eh? Mimi sometimes nakuwaga msumbufu sana. La, tungetaka tujue kuhusiana na Wanawake Tunaweza. Je, Wanawake Tunaweza ni kundi ambalo lina jibase sana na mambo ya maigizaji au kuna mambo mengine ambayo yapo kwenye Wanawake Tunaweza?
Tuna mambo yote. Tuna mambo ya usanaa na vile vile kujuliana kiundani kabisa, sote inbox vya vile.
Ndio. Ndio.
Tunajuliana hali, tunakamata ya kwako kama ya kwetu.
Ndio.
Yaani ukikuwa na shida yako unaletea group ya Wanawake Tunaweza, wanakusaidia.
Ndio.
Yeah.
Lakini hata hivyo nashukuru, lakini bado haujanijibu swali langu. It means nataka nijue kwa Wanawake Tunaweza ni kundi ambalo linajibase sana katika swala la maigizo au kuna mambo mengine? Kwa sababu tunajua kuna mambo mengi, kuna mziki, kuna miss, kuna michezo, kuna uchoraji, kuna mambo mengi ya michezo. Je, mnajikita katika swala tu la maigizo au Wanawake Tunaweza ni kundi ambalo linajikita sana kwenye swala la maigizo au kuna mambo mengine ambayo tofauti na maigizo mnayafanya?
Kiukweli sidhani.
Najibia hiyo swali.
Ndio.
Kundi ya Wanawake Tunaweza tunafanya kila kitu.
Ndio.
Kwanza tuko na wasanii wanaimba mziki, na sio tu kuigiza njoo tunafaa mle mkundi ya Wanawake Tunaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukikuwa na sherehe, kama mtu yuko na sherehe yake anaona Wanawake Tunaweza, tutapambana.
Okay.
Donc kwa gisi tuko, kukiwa mwenye anapata matatizo ya kilio, ya harusi, ya nini, tunapambana kwa hiyo.
Ndio. Ndio.
Yaani Wanawake Tunaweza tunafanya kila kazi.
Okay.
Na tunajiamini sana.
Na kingine jamani, kwa nini museme tu kama nyinyi wanawake mnaweza? Je, kwa upande wa wanaume ili jina wakati au wanaweza kulisikia, kuna dada zetu ambazo tayari wameshakuwa na ume zao, lakini pia kuna wale ambao watakaolewa kesho. Vipi kwa upande wa wanaume wakisikia wanawake wanaweza na wanakuja wanawachia majukumu yote, kweli hilo jina litafanya kazi?
Ndio.
Litafanya kazi.
Nitafanya kazi, ndio.
Litafanya kazi kivipi?
Kivipi?
Ndio.
Ha?
Kwa sababu kwanza umejitolea kufanya hiyo kazi, lazima tu akubali.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa labda si mnaweza?
Yeah.
Mnaweza kweli? Mimi nakuachia nyumba yote tulee sisi.
Naweza. Yeah, tutaweza kwa sababu Wamama tu ndio wanaweza, kwa sababu wababa wakienda kazini, mama ndio anabaki na kila kitu.
Nyie amkawe na kulia nyie. Huyu mwanaume mimi anileteaga hata tena leshen hapa nyumbani. Kesho mnaanzalia ya kwa mnasema wanawake mnaweza.
Hamna wala.
Okay?
Tunaweza kweli.
Safi sana. Tukirudi sasa moja kwa moja kwenye kitu ambacho mnachokiandaa. Mnasema kama wanawake mnaweza, na kwa kweli tunaanza na alama kama kidogo mnaweza, eh? Kidogo mnaweza. Kwa sababu mnaandaa kitu kikubwa sana. Na kitu kilichoshangaza watu ni kuona maandalizi yenu. Maandalizi yenu mnayoyafanya, of course mnafanya mambo ambayo kidogo yapo juu na uwezo wenu. Je, tuambie kitu gani mnachokifanya ili mwe mna realize kuna movie ambayo mlifanya, lakini pia kuna baadhi ya vyombo muli code ikiwa kamera na mambo mengine, eh? Labda kuna mtu ambaye yupo juu yenu ambaye anawasaidia kipato chochote. Mnafanyaje ili kuorganize mambo yenu ikiwa sherehe, movie kama hivi na mambo mengine?
Nashukuru. Nani donc gisi tulifaa kazi yetu hiyo kama hivi.
Ndio.
Yani mchango wetu ilitoa kwetu sisi wenyewe.
Ndio.
Yani tumejikusanya tukasema hiki kinahitajika, hii inahitajika, tunafanyaje ili tu movie yetu toke sawa. Yani tukajichanga changa sisi wote.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Safi sana. Na baada ya hapo Wanawake Tunaweza. Je, ikiwezekana kwamba mimi nalipenda kundi la Wanawake Tunaweza, mimi kama mwanaume nikijisikia kuja kujiunga kwenye kundi, je, na mimi nitakuwa mmojawapo au ama vipi? Sitokuwa mwanamke lakini ha? Nataka nijiunge kwenye kundi la Wanawake Tunaweza. Vipi, wanaume wanaruhusiwa?
Sidhani wanaume hawaruhusiwi. Yeah.
Wanaume hawaruhusiwi, lakini tukikuwa nabo besoin tunatafuta kazi yenyewe tunaona hii kabisa na tustahili, wanakuja kutusaidia, lakini hatuwahitaji mgrupe.
Ndio. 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 Ina maana wanaume wanakuja tu kwa usaidizi, lakini sio kwamba wanahitajika kwenye kundi.
Yeah. Kwenye kundi hapana.
Jamani, maanake mimi sijaelewa. Mara yangu ya kwanza kabisa kusikia kwamba kuna kundi kunaitwa Wanawake Tunaweza. Nikaa najiuliza, ili ni kundi la Wanawake Tunaweza, ni kundi ambalo labda ndani yake kuna wanaume lakini jina linabeba Wanawake Tunaweza. Lakini end of the day, wakati nimefanya na mkurugenzi ambaye ni Lady Sapna kwenye kipindi cha The Talented, akaniambia kwamba hakuna mwanaume yoyote. Umeona? Kitu ambacho nilijiuliza sana. Sasa hivi tunaona mna release kitu kikubwa ambacho kinaomba gharama nyingi sana. Na siku zote tunavyojua sisi wanaume kwamba hakuna kitu ambacho mwanamke anaweza kukifanya bila mkono wa mwanaume. Sasa tunaona nyinyi mna release kitu kikubwa. Tuambie mafanikio yako wapi dada zangu, ili na sisi tutengeze wanaume tunaweza.
Na kama tulifanya hivyo ni tulipenda tuoneshe watu kama mwanamke naye iko na uwezo wa kufanya kitu.
Ndio.
Mwanamke donc anaweza fanya kenye mwanaume anafanya, naye anaweza kifaa.
Ndio.
Na ndio maana tulikutana hivyo tukafanya hiyo kazi.
Okay.
Yaani hatuna msaada wowote zaidi ya sisi peke.
Okay.
Tunafanya mchango kidogo kidogo na tunafanya kazi juu tunapendana kwanza.
Okay.
Tuko na upendo, umoja, tunaungana na ndio maana tunafikiria kufanya hii kazi.
Ndio. Je, mlifanya kundi la Wanawake Tunaweza kwa kuwa Uvira hakuna kundi la waigizaji la wanawake, au kuona tu kila kundi ni wanaume na wanawake, ama vipi?
Yeah.
Maanake najua mnaona mnajikita katika swala la music na swala la uigizaji. Kwa nini msi Wanawake Tunaweza kwenye pande ya siasa, biashara na mambo mengine? Mpaka msimame tu katika swala la maigizo na music, lakini na mambo mengine na tu michezo. Hebu niambie, mniweke wazi tujue.
Hata na biashara tunafaa.
Ndio.
Kwa sababu hatuwezi fanya kundi, hatuwezi unga kundi bila hatufanyi kazi.
Ndio.
Tunapasha fanya kazi juu kundi yetu isonge mbele.
Ndio. Okay.
Hatuyakuwa na mtu wa kutusaidia.
Okay.
Tungali tunajisaidia sisi peke yetu tu.
Okay.
Na ndio maana na biashara tunafaa.
Ndio.
Donc kila kazi tunaifaa.
Ndio. Okay. Safi sana.
Hatuchaguli kazi zaidi ya umalaya tu.
Lakini kitu tunaweza Tunaweza tukafurahia kesho kwenye wanawake, tunaweza tumuone, tukaona hata wewe kesho ni mbunge, unatuwakilisha kule.
Inaweza wezekana.
Sasa itawezekanaje alikuwa nyinyi hampo kwenye sekta nzima ya siasa, mnafanya mambo ya movie na mziki tu?
Tutajitahidi polepole hivyo hivyo. Yeah.
Kwa sasa Wanawake Tunaweza ilisha release miaka mingapi au iliundwa? Ilikuwa mwaka jana, mwaka 2023. Lakini pia hatujajua kama ilikuwa siku gani, tariki gani, mwezi upi. Hebu jaribu tuambie.
Okay, Wanawake Tunaweza ilianza depuis le 17 avril
Ndio.
2023. Ndio tulianza Wanawake Tunaweza.
Okay.
Kwa sasa tunakuwa na mwaka na miezi miwili.
Safi sana. Na kwa mwaka wote mzima huo mnaachia movie ya Kijiji Chetu kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Safi sana. Hata tuingie moja kwa moja kwenye movie mlioandaa ya Kijiji Chetu. Naona movie ina maadhi ya asili asili kama tunavyoona kwenye bango, wanavaa vitenge wanaume kwa wanawake, kitu kama hicho. Naweza penda nijue mfumo wa kuvaa vitenge ilikuwaje? Labda idea zenu zilikuwa zinalenga kitu gani?
Mbo tunavala kitenge kama tulivala kitenge mu filamu yetu. Ya kwanza ni asilia yetu.
Ndio.
Sisi Wakongomani tunavala vitenge.
Ndio.
Njoo hivyo tu.
Safi sana. Lakini hata hivyo nimeona umevaa vitenge, kuna wanaume wamevaa vitenge. Je, asili ya wanaume kuvaa vitenge Kongo ipo?
Ndio ipo, kila watu wana mila yao.
Ipo. Ndio.
Sasa movie yetu inaendana na mila yenye tulichezea yako.
Safi sana.
Poa.
Tunaona kabisa mlifanya kitu kikubwa sana ambacho hata hivyo kila mtu lazima ashangazwe nacho, kwa sababu kwa wanawake, kwa kitu mnachokifanya kiko just very different na hakuna mtu ambaye anaweza akaamini. If it has come around kama hiki mlichokitengeneza, bango kubwa kama hili ambalo linakuja kutambulishwa kwa mwana wa Ikaya ni kitu kikubwa sana. Okay? Tuambieni, kwa sababu tunaona bango kubwa hili hapa, picha kali, tunaona design kali kali. Mnaweza mkatuambia ili bango linaweza kuwa limegharimu kiasi cha pesa kama ngapi hivi?
Nadhani nimechukua $100.
Dola 100.
Yeah.
Mbona hela nyingi sana hizo jamani?
Yeah, ndio hivyo.
Mimi sikubali, kutakuwa kuna mtu ambaye anawapatia hela hizi mpaka kufikia kwamba wanawake mnaweza, hamwezi mkaweza mpaka kwa dola 100 bwana.
Si ni wanawake wanaweza?
Amna.
Wanawake mnaweza, ndio mwezi mpaka kwa dola 100 kutengeneza tu bango tu. Bango tu.
Kwanza ndogo kwanza.
Of course, sawa, tunaona kitu kinapendeza, tulikikubali, tumekiona hapa kwenye Mwana Weka, tumekikubali sana, lakini pia tume appreciate. Turudi basi kwenye Kijiji Chetu. Movie tunaona ni nzuri kwa kupitia tu bango, tunaona kabisa kila mtu atakuwa na matamanio ya kuona movie. Safi sana. Labda tuambie kuna lunch ambayo mumesema kwamba mtakwenda kufanya uzinduzi mkubwa sana wa wanawake. Tuambie huo uzinduzi utafanyika wapi, itakuwa saa ngapi na kiingilio itakuwa ni ngapi?
Asante. Lancement yetu itafanyika le 23 ya mwezi wa hii wa sita 2024.
Ndio. Ndio. Okay.
Hii dimanche hapa ya hii semaine itakuwa hapo Mlongwe mwa Avenue Fizi ngambo ya chini.
Ndio.
Wanaita sale ni The Palm Hotel.
Okay.
Ya, ndio pale kutakuwa. Kiingilio sisi hatukutia kama ile ya kulipia kwenye mlango, hapana.
Ndio.
Yaani sisi tumegawa makadi.
Kadi tu.
Ya, yani tunataka watu reponde humo humo.
Okay.
Yaani uko na kadi yako ndio unaingia.
Okay.
Yeah.
Inaonekana itakuwa big event, itakuwa tamasha kubwa sana.
Sana. Sana.
Kama mliona msiweke kiingilio eti na raia wote waje kuona. Mnatuonea sisi watu wa hadhi ya chini. Ha?
Yaani tunakuja moto usikie.
Kwa nini movie watu wa hadhi za juu ambao watakuwa able kujibia kwa haliko zenu? So tunajua kama kuna akina mama, kuna dada zetu ambao hawajiwezi, lakini pia kunaweza kuwa hata walemavu ambao watataka kuja kuona, kwa sababu ni bango kubwa ili mkiliweka pale mtaani kila mtu atatamani nije kuona, nimemwona Lady Sapna pale, nimemwona sijui nani, atapenda aje kumuona live pale.
Yeah.
Umeona, anakuja angalia kama pale kwenye mlango au kwenye sehemu ambako kuna wahusika hakuna kiingilio cha 2000, 3000 hamna, mpaka uwe na aliko. Tuambie kwa nini mlitutenga sisi?
Tukuwatenga. Yaani kuna aina mbili ya aliko. Kuna aliko ile ya hadhi za juu na zile za hadhi za chini.
Okay.
Ya tulitoa zile za hadhi za chini kwa wale gisu tunatoa kusema kina wamama, wa binti, wa vile.
Ndio.
Yaani tuliona tukisema tutia kuingilia kulipia pale mlangoni itakuwa kama show. Yaani watu watajaa. Tukaona sisi ni yetu yenye itakuwa donc ndo ya mupya, donc tunaanza na nitasemaje tena pale.
Ndio.
Yaani tunaanza na ile hadhi za juu.
Ndio.
Kwa sababu taki kama waimbaji hivi wanakuwa na tele ya 200, 300, unakuta sali inajaa fuyo vurugu. Yaani sisi tunataka ile iwe ya watu wazima.
Okay.
Yeah.
Na inaonekana kabisa itakuwa big event na vile watu wanavyoona. Na tuambie maandalizi yote ya kulaunch hii movie ni kitu ambacho kinasimamiwa na nani? Kwa sababu mnasema wanawake tunaweza na mnachanga changa kidogo ili mtoe movie, lakini hamujasema kwamba ili mfanye mpaka launch. Ha? Sasa sijui kama nani ambaye anasimamia hasa katika kitu kikubwa kama hiki, kwa sababu hichi kitu ni cha gharama sana.
Asante. Hatujakuwa na mtu wa kutusimamia. Yaani tuko sisi wote, kisi mwenzangu anatoka kusema hapa kwamba tuko sisi wote tu.
Okay.
Yaani si peke wanawake tunaweza. Yaani tunajifunga, tunafanya kazi ili tupate tu angalau ile hela ya kufanya lancement.
Okay. Na kijiji chetu labda mambo ya kijiji chetu yalifanyika hapa kwetu mjini Uvira au mulienda sehemu ambako mulienda fanya kambi ndo mkafanya movie zenu?
Ilifanyika tu hapa kwetu Uvira.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na kama mnavyotuambia kwamba ni movie ambayo imechezwa kwa hapa, lakini tukienda katika swala la wanaume, je, wanaume ambao wameigiza kwenye movie ni wanaume wa hapa hapa au mliwatoa sehemu nyingine?
Hapana, hatukuwatoa sehemu nyingine, nao ni wa hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Na kwa kutaka kuweka positive kwa mji wetu wa Uvira, lakini pia kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vipi, lugha gani ilizungumzwa humu? Kiswahili cha hapa, Kiswahili cha hapo Afrika Mashariki au Kifaransa? Hem, tuambieni.
Kwenye lugha tumetumikisha lugha la hapa hapa kwetu.
Okay.
Yeah, tukuchanga lugha nyingine.
Safi sana. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa siku ambayo itakuwa siku ya makopa kopa. Yaani tutamuona kila mtu atakuja na baby boy wake pale. Aje kuona vile fulani alivyo perform mule ndani.
Yeah.
Utajisikiaje kama umekuja na mtu alafu anakuja kuona kwambia bwana pale hujaua, utajisikiaje?
Ataanzaje kwa kusema vile? Kwa sababu kwanza tu inaonekana kama tu tumeua.
Okay. Umeua.
Yeah.
Mpatie kwanza dada Mike na nina swali kwa ajili yake. Kwa kwenda kumaliza kwanza hii interview yetu, lakini mimi kitu ambacho kinanifanya nijue zaidi ni mshangao niliuona kwa kijiji chetu. Vipi kama mkiwa wanawake mnasema kwamba mnaweza, na tukiangalia mazingira ya movie, je, mnahisi kwamba mtakuja kuvuruga yale ambayo mnayaona kwenye swala zima la uigizaji hapa kwetu mjini Uvira, au na nyinyi mtakuja mna mambo yenu baada ya kuona kijiji chetu, lakini tutarajie mambo mengine yapi hasa?
Mambo ni mengi.
Ndio.
Yeah, mambo ni mengi. Kama vile nilisema mwanzo, sisi wanawake tunaweza, tunafanya kila kitu.
Ndio.
Na tunajikubali kwanza.
Okay.
Na ndio hivyo tunaanza na tutasonga mbele, tutafanya mengi zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na kwenye event hiyo ambayo nyinyi mnaandaa, ikiwa kama nyinyi wanawake tunaweza, unadhani kama watu mnafanya vizuri, kutakuwa na wanawake wenzenu ambao watakuja kuangalia pale, je, mtaweza kupokea wanawake wakija hata wanawake 100 ambao wataka kujiunga na nyinyi, itawezekana kupata nafasi nao wapate kujiunga nao wafanye kama mlivyofanya?
Ndio.
Ndio.
Wako huru kuja kujiunga na sisi.
Na kwa sasa mko takriban watu wangapi?
Kwa watu wengi tu.
Hawana idadi. Hawana idadi.
Tunaweza kuwa watu 20 hivi.
Watu 20. Mbona mpo wengi sana?
Yeah.
Ndio unasema ingine 100 ikija mtaongeza.
Ndio, hatuna ubaguzi.
Of course ni kitu ambacho mlichokifanya ni kikubwa sana ambacho hakihistoriwi.
Umeona? Lakini pia nikiangalia jinsi mlivyo ni tofauti sana na wanawake ambao wajiweka sehemu moja alafu wafanye kama mlivyofanya. So that naweza nikaomba kabisa ili kumaliza kikao chetu hichi, share na marafiki zako, dada zako, mama zako, wadogo zako, kitu chochote tu kuhusiana na hichi kitu ambacho mnachokwenda kukifanya, lakini pia na kundi nzima ya Wanawake Tunaweza.
Oh, asante. Mimi kitu ningeomba tu kwa watu weko nje ya Uvira, wanaopatikana hapa Uvira, tunahitaji support yao. Tunapenda wakuje kwa wingi, watusapoti, tuone gisi kazi ya Wanawake Tunaweza itaendelea.
Ndio.
Yeah.
Safi sana. Labda kwa kupata hii movie ambayo mtakwenda kuilaunch, mtu anaweza akatembelea mitandao ipi ili aipate? Je, itakuwa kwenye mastudio tu au itabaki kwenye mabanda ya sinema ama vipi?
Hapana. Itakuwa kwenye YouTube.
Okay.
Yeah.
Kwa siku hiyo
watembelee huko wataiona kabisa.
Ndio, kwa siku hiyo ndo mtailaunch hata moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii ya YouTube.
Yeah.
Okay. Sasa nikienda kwa dadangu hapa ambaye safi sana. Share na watu wako ambao labda wanaweza kuja kwa ajili yako sikio kuja kukuona, kuona kijiji chetu, lakini pia na kuona Wanawake Tunaweza vile wana looking for.
Na mimi nataka kusema kwamba watu tu wenye wanatizama TV au wanaweka haya, watu weko nje na nchi, tulikuwa naomba support yao, tunaomba support yao kwa ajili ya sanaa yetu hapa kwetu Uvira, kwa ajili ya group yetu ya Wanawake Tunaweza. Yaani tulikuwa naomba support yao kwa wingi.
Ndio.
Ya, kwa sababu sinema yetu tutaachia.
Siku hiyo hiyo ndio mtakwenda kutangaza kundi la Wanawake Tunaweza au ni kundi ambalo tayari limeshajulikana kwa watu?
Ya, tumeshaitangaza, lakini siku hiyo ndio siku tunafaa kutangaza tena mwaka mmoja.
Okay, kwa siku ndio itakuwa mnasherehekea kutimiza mwaka mmoja.
Ndio.
Safi sana dada, mimi nashukuru sana kuwa na nyinyi, lakini pia tupo pale tutakuja kutazama kijiji chetu, lakini pia tunaweza tukatoa support yetu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Kwa hiyo kwa muda ambao tunaweza tukahitaji kuwapata, lazima mje mtutizame na sisi kwa mara nyingine tena. Labda tunaweza kuwa na mastori mengi ya kupiga na nyinyi.
Tunashukuru, tutakuja.
Asante sana. Kila la heri.
Asante.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, natumai kabisa umeweza kusikiliza mambo mengi sana katika stories ambazo tulikuwa nazo, na kama nilivyokuambia tu watu wanazoea sana kutuona kwenye Today Now, hasa katika swala zima la wasanii waimbaji. Lakini leo bwana, niliweza kutembelewa na wadada wazuri sana Lucky Angels ambao tulikuwa nao hapa. Tulipiga mastori mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kifanya ambacho kinaitwa Kijiji Chetu, lakini pia ni kundi ambalo linaendelea kujitutumua katika mji wetu wa Uvira, hasa katika swala la michezo, katika swala zima la utengenezaji wa movie. E bwana, hii movie unayoiona ni movie ambayo itengenezwa na mwanamke ambaye anajitutumua katika swala zima la kipaji. Kwa hiyo kama unaipendelea sana kundi hili hapo, usikose kabisa kwenda kuwasupport pale, kuangalia kazi zao wanazozifanya, lakini pia na uwezo waliokuwa nao. Mimi naitwa Eric Nelson, usikose kabisa kufuatilia kitu hichi hapa, lakini pia kwa kufuata story hizi hapa, ingia tu kwenye Mwanaweka, andika tu pale Mwanaweka and then utaona kila kitu kinachoendelea pale, ili usubscribe, ucomment, lakini pia uguse kile kibati cha kengele uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Kwa hiyo mimi nakutakia tu mtazamo mwema. Bye.